Bwana, niko na tajiri wa madini ya soka, mimi namuita hivyo, Victor Simon, tajiri wa madini ya soka. Mimi nikitaka madini tu ya soka na kuna kitu nataka nikipatie ufumbuzi, huwa mara nyingi namtafuta Victor Simon. Victor, leo nimekubananisha hapa, kuna vitu nataka tuzungumze.
Yes.
Kwanza tunaelekea mwishoni, ligi zinakwenda kutamatika, tetesi za usajili zimeanza kuwa nyingi, lakini utasikia huyu anaachwa, huyu hivi.
Yeah.
Kitu kimoja ambacho nimekisikia kwa muda mrefu sana ni kuondoka kwa Saido Simba. Ye mwenyewe kuna siku pia aliposti kama anaaga, ikazua sana mjadala kwamba bwana jamaa ndo bye bye, kwa heri Saido na Simba.
Yes, kama anauaga mashabiki.
Ubora wa Saido kipindi hiki ambacho yuko Simba kabla hajaondoka, na endapo ikiwa kweli akiondoka, unahisi Simba ataathirika vipi na kuondoka kwa Saido? Lakini pia Saido huyu huyu natamani pia tuangalie pia udhaifu wake. Endapo Simba sasa wataenda sokoni, watafute mtu aina gani ambaye anaweza kaja akawa ni mbadala sahihi wa kuondoka kwa Saido. Tuanze kumwangalia Saido kama Saido endapo Simba ataondoka. Tuangalie ubora wa Saido wakati ambao wote amecheza Simba na kipindi hiki ambacho bado anaitumikia Simba. Tuanzie pale
Asante Msami. Saido mzaliwa wa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1987 pale nchini Burundi, Bujumbura. Ni mchezaji ambaye amepita vilabu mbalimbali mpaka Ulaya amecheza katika timu kubwa sana kule Ulaya. Lakini pia Saido amecheza Tanzania katika klabu zetu kubwa mbili ambazo ni Dar es Salaam Young Africa na Simba Sport Club ambapo yupo, ambapo alitokea klabu ya Geita. Sasa ukimzungumzia Saido, kuna vitu tunapaswa kuviangalia kitaalamu sana kwa Saido. Kwanza umeniuliza juu ya ubora wake.
ubora wake.
Yes, eneo la ubora kwanza wa Saido kabla tujaangalia udhaifu ambao amekuwa nao. Saido ni mchezaji ambaye timu inapokuwa haina mpira, off the ball, amekuwa anakupa movement nyingi sana za kutafuta huo mpira. Anafanya movement kuanzia katika eneo la juu. Na ndio maana katika siku za karibuni Benchika amekuwa akicheza na timu ambazo zinaanzisha build up nzuri kuanzia chini, ile smooth build up, kwa maana zinaanzisha mashambulizi kuanzia kwenye eneo la goalkeeping na kuja kwenye eneo la defensive na kuja kwenye eneo la midfielder, kisha wanamaliza juu. Amekuwa anamtumia Saido kama false nine. Lengo la kumtumia false nine ni kwa sababu ana hiyo energy ya kuplace akiwa juu, hivyo kuwanyima utulivu timu pinzani wanapoanzisha yale mashambulizi. Unajua, ili timu pinzani iweze kuanzisha mashambulizi inahitaji space na time, kwa maana space ya kupeleka mpira, muda kwa maana ya kuufikiri kwamba mpira unakwenda kwenye maeneo gani. Sasa unapofanya pressing unamnyima space, unamnyima muda huyo mpinzani wako. Kwa hiyo Saido ametumika kwamba timu haina mpira, wale wanapoanzisha mashambulizi katika zoni ya juu, yeye ni mzuri wa hizo movement off the ball, kwa maana anakimbia kufika kwenye maeneo kwa wakati, anawanyima hayo matendo mawili ambayo nimekuzungumzia. Kwa sababu kinyima wale matendo mawili, inajikuta wanatoka katika shape yao ya awali ambayo ilikuwa ni plan ya mwalimu, wanaubeba mpira kwa maana wanapiga mipira mirefu, hivyo inakuwa ni ya kugombania na timu zote zinacheza inakuwa ni 50 kwa 50, kwa tunaanza kuja wote tunagombania mpira. Kwa hiyo mwalimu anakuwa amefanikiwa akiwa na Saido. Hilo ni eneo la kwanza ambalo Saido ni bora sana kwa kufanya hizo movement akiwa na energy kubwa. Jambo la pili, Saido ni mchezaji ambaye unaweza kumcheza kwenye inside 10 kama ambavyo anatumika, lakini amekuwa anashuka chini kuungana na eneo la kiungo cha timu ya klabu ya Simba kwenda kuongeza creativity. Lakini si tu kuongeza creativity, ni mchezaji ambaye anachukua mpira katika eneo la chini na kuondoka na mpira paka katika zoni la juu ambako ndio eneo lake, kwa maana ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya dribbling kwa usahihi. Sasa ile dribbling katikati mwa uwanja, wachezaji wengi sana si bora kufanya dribbling katikati mwa uwanja. Saido ni miongoni mwa wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana kwenye kufanya dribbling katikati mwa uwanja. Faida za mchezaji ambaye anafanya dribbling katikati ya uwanja, cha kwanza, sote tunafahamu katikati ya uwanja ndiko kuna wachezaji wengi wanakaa katika eneo la katikati. Sasa unapompata mchezaji anafanya dribbling, manake anapunguza idadi ya numbers za wachezaji wa timu pinzani eneo la katikati, huku akisogea juu, hivyo kuwafanya wachezaji wenzake kukaa kwenye maeneo sahihi. Jambo la pili, mchezaji anayefanya dribbling katikati mwa uwanja anaongeza kasi zaidi ya timu Katikati mwa uwanja. Kwa hiyo unaiona timu inapaswa kuwa na kasi katikati mwa uwanja, lakini pia inakuwa na kasi pembe zote mwa uwanja, na hivyo kuifanya timu inakuwa ina balance nzuri ya kiuchezaji, na hiyo Saido amekuwa akilifanya vizuri. Kwa hiyo huu ni ubora wake mkubwa sana. Na kitu kingine ambacho unakwenda kumtazama Saido, anabebwa na numbers. Msimu uliopita yeye alikuwa ni top scorer sambamba na Fiston Kalala Mayele wa Dar es Salaam Young Africa wa msimu huo, ambaye kwa sasa ameondoka yuko Pyramid pale Misri. Wote walikuwa na goli 17. Unamuona Saido licha kwamba ya umri wake niliokutajia kwamba amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1987, ni 87, ni sawa na miaka 36.
87.
Sasa mchezaji mwenye umri kama huu anakupa hiyo energy ya kutosha akiwa hana mpira na anaweza ku drive team kutoka katikati mwa uwanja. Hata ungekuwa wewe kocha unawaza inakuwaje namweka nje mchezaji wa namna hii ambaye anakupa hivyo kwa ufanisi. Na hata kwenye ligi kuu yetu ya Tanzania, nitafutie kijana mwenye uwezo mkubwa wa kudrive team zaidi ya watano, utakuta unapata shida kuwapata. Kwa hiyo Saido licha kwamba umri wake umesogea, lakini anakupa hayo matendo kwa usahihi zaidi, na ndio maana makocha wote waliopita Simba akiwa kwenye utulivu mkubwa. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndio kinachokwenda kumkosti Saido. Kinamkosti kwa sababu maamuzi yake ya juu ni sio mazuri ya kwenda kuinufaisha timu. Lakini kesho tena utamwona mwalimu anamwanzisha kwa sababu anataka kuiona hiyo pesi yake na kuondoka kwake na mpira na mbinu zake akizitumia kwenye off the ball. Anataka kumuona mchezaji mwenye energy ya kuendelea kutafuta tukiwa hatuna mpira, ambao bado ataendelea kukuofa. Anakunyima kitu kidogo ambacho unaamini kabisa kwamba kile kitu anachoninyima, kama wenzake pia wakiweza kuconvert zile nafasi ambazo tunazitengenezaga, basi tunaweza tukakipata kutoka kwake na au maumivu yakapungua. Kwa mfano Simba wamecheza na National Ahly hapa Tanzania wakapoteza kwa goli 1-0. Walitengeneza nafasi takriban kama 5 ambazo je, kama wangeziconvert kuwa magoli hakuna mtu angekumbuka kama Saido huwa anakosa. Msimu uliopita Saido alipofunga goli 17 hakuna aliyekuwa anakumbuka kama Saido huwa akifika kule amekuwa atoi mpira kwa wenzake, ambaye huwa ye mwenyewe si mzuri kwenye shoot, accuracy yake sio nzuri. Kwa hiyo hayo ni mapungufu ambayo automatically hata kwa umri wa miaka 36 hata ufanyeje hana uwezo wa kubadilika. Yaani hakuna option kwamba Saido sasa tutaenda kwenye uwanja wa mazoezi tutamfundisha ili apate mabadiliko kwamba ya kutumia hizo nafasi kwa usahihi.
Okay.
Na tayari sayansi inatuonyesha kwamba wachezaji wanaotoka kwenye umbali mrefu wanaposogea juu wakiwa na mpira uwezo wa kufikiri unapungua. Sasa hilo automatically linamuondolea. Sasa ila nimekuambia kwamba wapo wachache ambao wamekuwa na huo ubora, ni wachache. Sio kwa maana hawapo, ni wachache. Hata Tanzania wapo. Kwa mfano Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji ambao anaweza akatoka na mpira umbali mrefu na bado akakupa end product vile vile. Sasa huwezi kuwapata wachezaji hao kila siku, ni wachache. Umeelewa vizuri? Hata dunia ina haha namna ya kuwapata, na yeye Saido amekuwa ni muhanga wa hivyo. Na ndio maana alivyokuwa kijana na energy yake hii alicheza ligi kuu Faransa. Sasa hii tumemchukua hapo na imuona huu ni maji ya jioni anamalizika, anaanza first 11 ya Simba na amecheza ligi ya mabingwa, na hata alipokuwa Dar es Salaam Young Africa alikuwa ni first 11, alipokwenda Geita alikuwa ni first 11. Maji haya ya jioni tunayoyaona, kwa maana anamalizikia ndio tunamuona hivi.
Anamalizikia malizikia.
Kwa kama hii energy unaitaka, afu akiwa na energy hiyo na ubora huo akiwa na miaka 20 22, automatically ni moja kwa moja anapaswa akacheze Ulaya, na ndio maana alicheza Ulaya kwa wakati huo. Kwa hiyo tunapolalamika, tunapojadili, ni kweli ana mapungufu hayo, lakini unapaswa pia kumtendea haki mchezaji kwa kuonyesha maeneo gani ana ubora na kwa nini walimu wake wanampa nafasi, kwa sababu ukocha ni taaluma. Sasa makocha wanaona nini cha kitaaluma ambacho wengine sisi pia hatukioni? Hichi ndicho makocha wengi wakija Simba wanakiona, ambacho kwenye upungufu wanauona upungufu wake, wanajua hakuna any means ya kumsaidia, lakini kumsaidia yeye ni kumuongezea mchezaji mwenye composure ambaye ndio kama Clatous Chota Chama, unamuongeza yeye ndio ataenda kuyafanya hayo matendo ya kiutulivu.
Asante sana. La mwisho kabisa ambao naondoka nalo ni kwamba kwa umri wake kwenda kwenye uwanja wa mazoezi kumbadilisha sasa ni ngumu. Nafikiri hilo ndio tatizo kubwa ambalo inawezekana labda linapelekea Saido kusemekana kwamba anaachwa na Simba. Simba anakwenda kumwacha Saido. Waende wapi au wafanye nini wapate mchezaji mwenye kariba ya Saido ambaye atakuwa anawapa vitu vyote viwili kwa wakati mmoja?
Yes, unaweza ukamkosa mchezaji aina ya Saido kwa sababu unapokwenda kusajili unapata wachezaji wa aina tofauti tofauti kulingana na mahitaji ya mwalimu. Cha kwanza Simba ili waende kwenye dirisha ya usajili wanahitaji kuboresha maeneo makubwa mawili. Eneo lao la kwanza ni eneo la kiungo. Nafikiri tutakuja kujadili Msami, ile eneo linapata shida, ndio maana linampa Saido anapata wakati mgumu sana kubaki tu katika eneo la juu atimize majukumu ya namba 10, inamlazimisha ashuke chini pia. Maana ile eneo kwanza liko too slow.
Ndio maana pia mwalimu anataka hiyo kasi ya Saido ndani mwa uwanja. Kwa hiyo kama eneo hili napata viungo ambao wanakuwa very sharp kwa maana ya kimaamuzi, uwezo wa kuskani, intelligence yao ni kubwa, basi moja kwa moja inampunguzia majukumu. Unatafuta kiungo mmoja, namba 10 mmoja mwenye uwezo wa kukaa juu, akakupa hizo movement, akakupa through pass, akakupa uwezo wa kukaa kwenye space, umeelewa? Akakupa creativity moja kwa moja, akakupa mchezaji akawa na uwezo wa kusupport wenzie. Wapo wachezaji hao unawapata wengi, wewe ukikaa ukafanya utulivu, scouting yako nzuri, unaweza ukawapata wachezaji. Hata katika kikosi cha Simba kwa mfano, Rui Miquissone miongoni mwa wachezaji wenye movement nyingi sana pale juu, na ndio maana mechi nyingi anapokuwa timu imeshafungwa, manake wapinzani wamebadilisha mpango, wameshafunga sasa wanabadilisha mpango kwamba sasa tunalinda tulicho nacho. Ukimuingiza Rui Miquissone wewe unaona cha moto kinatokea, kwa maana mwalimu anajua kabisa hii timu pinzani sasa imeacha kunishambulia, hivyo sihitaji mchezaji ambaye atakuwa anafanya movement za kutafuta mpira zaidi, nitafute mchezaji ambaye atafanya movement tukiwa na mpira. Hapo ndo utakapoona utamu wa mtu kama Rui Miquissone ambaye anafanya movement akiwa na mpira. Umeelewa vizuri? Sasa kuna watu wanafanya movement wakiwa na mpira na kuna wengine ni mabora kufanya movement wakiwa hawana mpira. Kwa hiyo Rui Miquissone ni mtaalamu, timu ikiwa na mpira na yeye akiwa na mpira ni mtaalamu sana. Kwa hiyo utaweza kuona hayo mabadiliko. Kwa hiyo kama unapata kiungo mzuri ambaye anaweza kuskani eneo kwa usahihi, akawalinda vizuri wenzake eneo la safu ya ulinzi, lakini pia akawa anaondoa mpira kwa haraka timu inapofanya build up kwa haraka zaidi kupeleka katika zoni ya juu, basi moja kwa moja wanatafuta wachezaji ambao wanakuwa ni bora kufanya movement tukiwa timu ikiwa na mpira on possession. Ni rahisi kufanya hivyo na Simba inaweza ikafanikiwa.
Anaitwa Victor Simon, mimi namuita mzee wa madini ya soka. Mpira ni sayansi lakini pia ni sanaa. Nafikiri umemsikiliza. Tukutane episode ijayo.